Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watumishi wa idara mbalimbali serikalini katika wilaya ya Kiteto na Tanzania kwa ujumla kushirikisha wananchi, viongozi wa kidini, wazee maarufu katika maeneo husika katika kusaidia kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi katika maeneo yao ikiwemo migogoro ya ardhi. Taarifa ya Elia Kimani kutoka Kiteto inafafanua zaidi.
Muwe na tabia ya kuwashirikisha. Na kwa bahati nzuri hapo wote mmekuja. Nyinyi watumishi wa halmashauri hamtafanikiwa kwa kufanya kazi peke yenu. Lazima mshirikishe. Kundi la kwanza ni wale waheshimiwa madiwani, lakini kama haitoshi tuna viongozi ambao wanaongoza hekima kwenye eneo hili na kuwezesha kuwa salama, viongozi wa dini, mababa askofu, wachungaji, mashehe. Hawa ni watu muhimu pia kwenye serikali yetu. Mnaweza kushuka zaidi mkawashirikisha wazee maarufu.
Na mara baada ya waziri mkuu kuzungumza na watumishi wilayani hapa, ikafuata dua maalum ikiwa ni ishara ya makubaliano ya jumla ya wazee 70 kutoka makabila mbalimbali ya Shio Kiteto yakiongozwa na makabila makuu manne ambayo ni Wamasai, Wanguu, Wakamba na Wagogo juu ya kumaliza na kutokomeza migogoro ya ardhi inayopelekea mauaji wilayani hapa.
Mimi nimesimama hapa kubwa kabisa kwa ajili ya dua.
Ulikinge taifa letu na ugomvi wa kikabila, kidini, kisiasa, kiuchumi, magomvi kati ya wakulima na wafugaji.
Lakini muhimu zaidi, tupokee dua za kamati, tupokee dua za viongozi, tupokee nasaha za viongozi wa kimila.
Lakini pia lipo zoezi hili maalum ambalo linafanywa na wazee hawa kwa ajili ya kutokomeza migogoro hiyo ya muda mrefu wilayani Kiteto.
Sungu Sukiza hano wanu wa Masai na Wangulu ni ndugu.
Lakini kutokana na tukio hili wakina mama wanasemaje?
Tukio hili linakomesha kwa sababu ni kiapo, kila kabila liko hapa na wameapia na wamelaani. Atakayerudia tukio hili limrudie yeye mwenyewe, aidha afe au apate kichaa.
Tukio hili ni ishara ya kumaliza na kutokomeza mauaji kwa wananchi wa Kiteto ambayo yamekuwa yakipelekewa na migogoro baina ya wakulima na wafugaji. Kutoka hapa wilayani Kiteto mkoa wa Manyara, mimi ni Elia Kimani